Karibu mwanafunzi wa channel ya Mwalimu Jina Bora, na leo tutajifunza kuhusu namna ya kuandika tahariri. Wakati mwingi tunapoulizwa maana ya tahariri, tahariri ni insha mojawapo ya insha ya tungo za kiuamilifu. Mara nyingi tahariri huwa inaandikwa na wahariri wanapotaka kuzungumzia kuhusu jambo fulani. Kwa mfano, waweza kusoma jambo fulani gazetini. Kwa mfano, uone kulikuwa na uchafu kwenye soko fulani na unataka kusoma ama kutoa maoni yako wewe kama mwanafunzi. Unataka kutoa maoni yako kuhusu suala hilo lililokuwa limeandikwa gazetini. Je, unapoandika mambo hayo, tahariri utaiandika namna gani? Jambo la kwanza, tahariri lazima iwe na anwani. Kwa mfano, kama ni gazeti la Taifa Leo, unaandika gazeti la Taifa Leo, sanduku la posta 123 Nakuru. Kisha hapo chini yake unaandika tarehe. Baada ya kuandika tarehe, hapo chini yake ndio unaandika kiini cha ama tunaweza sema ni kile ambacho kinafanya uandike. Kwa mfano ni urudikanaji wa taka mtaani. Unaandika urudikanaji wa taka mtaani. Kisha hapo chini yake unahakikisha kwanza umepigia mstari kichwa hicho ambacho umeandika, kisha baadaye hapo chini unaandika barua yako vizuri. La msingi pale mwisho lazima uandike wewe ni nani unayeandika tahariri yako. Wewe unayeandika tahariri, wewe ni nani? Kwa hivyo lazima uandike hapo chini, tahariri imeandikwa na Joseph Gakere ambaye ni mhariri. Kimsingi ni hili, tunapoandika barua kwa mhariri ama tuseme tahariri, tunapoandika tahariri, kimsingi ni kuelewa ya kwamba tunapoandika tahariri lazima anwani yako uliyoandika pale juu ya gazeti la Taifa Leo, sanduku la posta 123 Nakuru. Unapoandika lazima kichwa hicho kiandikwe kwa herufi kubwa. Pale unapoandika tarehe, andika tarehe kwa kutumia muundo utakikanao wa tarehe. Kisha pale kwenye sehemu ya mintirafu ama kuhusu ama kile ambacho ulikuwa unaandikia, kile kichwa ulichoandika baada ya tarehe hapo chini, basi lazima kiandikwe kwa herufi kubwa. Kwa hivyo ni hayo tu tunayotaka kujifunza siku ya leo. Kwa heri.